Nikasikia sauti ya Bwana akisema,
Nimtume nani?
Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu?
Ndipo niliposema mimi hapa, nitume mimi.
Naye akaniambia, ukawaambie watu wasikie neno la Mungu.
Kiini cha maisha ya mito, Kristo aliye kichwa cha kanisa, anatuita tushiriki naye katika utukufu wa mbinguni. Kiini cha maisha ya mito, Kristo aliye kichwa cha kanisa, anatuita tushiriki naye katika utukufu wa mbinguni.
Wajibu wetu ni kuitika, sote tunaitwa kuwa watakatifu kama Baba yetu wa mbinguni, tuitikie wito huu
kwa kuwajibika katika jamii, kanisa kwa haki, upendo na wema.
Kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema,
Nimtume nani?
Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu?
Ndipo niliposema mimi hapa, nitume mimi.
Naye akaniambia, ukawaambie watu wasikie neno la Mungu.
Kiini cha maisha ya mito, Kristo aliye kichwa cha kanisa, anatuita tushiriki naye katika utukufu wa mbinguni. Kiini cha maisha ya mito, Kristo aliye kichwa cha kanisa, anatuita tushiriki naye katika utukufu wa mbinguni. Tujitolee bila kujibakiza kwa ajili ya Mungu na ufalme wa mbinguni. Tuwajibike wa daraja na maisha ya utakatifu.
katika wito Kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema,
Nimtume nani?
Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu?
Ndipo niliposema mimi hapa, nitume mimi.
Naye akaniambia, ukawaambie watu wasikie neno la Mungu.
Kiini cha maisha ya mito, Kristo aliye kichwa cha kanisa,
Na miito mingine kwa kuishi utakatifu, tuichochee miito yote mitakatifu ndani ya familia.
Tushikamane katika utofauti wa miito katika kanisa, mapadre, watawa na walei. Tumakinike katika kutimiza wajibu wetu tulioitiwa, tuweze kuionja furaha ya Injili.
Kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema,
Nimtume nani?